Naam, uhali gani mwanamichezo popote ulipo, hii ni Ima TZ 255. Tafadhali subscribe ili kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo. Na habari kubwa kwa sasa ni kutokea katika klabu ya wananchi mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC Premier League Young Africans, ambapo leo walikuwa wakifanya mkutano na waandishi wa habari. Swala kubwa ambalo limewagusa watu wengi ni swala la Cedric Kaze alipozungumzia swala la beki la Chen, beki mpya huyo wa Yanga anaitwa Doumbia, ambapo amesema ya kwamba vibali vyake vyote vimeshakamilika. Hayo ni maneno ya Cedric Kaze aliyasema katika mkutano huo alikuwa akifanya na waandishi wa habari. Nitanukuu maneno aliyoyaongea Cedric Kaze, alisema kwamba Doumbia vibali vyake vimeshakamilika, tutaangalia utimamu wake wa mwili kwenye mazoezi ya mwisho leo, na kama tukiona yuko sawa, hakuna tatizo lolote litakalotuzuia kumtumia. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi Yanga ni ruksa kumtumia Doumbia kwa sababu vibali vyake vyote vimeshakamilika, na mashabiki wengi wa Young Africans wanatamani kuona uwezo wa Doumbia uwanjani, sio mdomoni, bali wanataka kuona uwezo wa Doumbia uwanjani akiwa na kiki, akiwa anakiwasha, na unaambiwa kesho atakuwepo. Bwana mkubwa Doumbia atakuwepo. Hii ni taarifa rasmi kutokea katika ukurasa wa Instagram wa wananchi mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC Premier League. Swala kubwa, vibali vya Doumbia vyote vimeshakubaliwa. Sasa ni kazi kwa makocha kumwangalia uwezo wake, kama yupo timamu kimwili, basi katika mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting usishangae ukamwona huyo hapa, kwa sababu vibali vyake vyote vimeshakamilika. Namzungumzia Doumbia ama unaweza kumuita beki la chini. Unaambiwa kesho atakuwepo katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Kumbuka hii ni Ima TZ 255. Tafadhali subscribe kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo. Thank you.